Hayo tunaweza kujua sasa hii Pentecost ambayo tuko nayo leo, ambayo tunaisherekea leo, tunatakiwa tuijue kwanza, ili kwamba tujue tulitoka wapi na tunakwenda wapi. Bwana tusaidie. Huwezi kusherekea kitu ama huwezi kuja kwa harusi ambayo haujajua ni ya nani. Amena. Inatakiwa ujue, sijui mume ni fulani au mke ni fulani, kwani kuna mtu katikati yao ambayo unamuelewa. Ndio maana nilitaka kwamba tuone Pentekoste kwanza ni nini maana yake na ilitoka wapi. Bwana tusaidie. Najua utabarikiwa sana, bado utabarikiwa katika hali ya kuona kwamba Pentecost ilitoka wapi. Pentecost kama tunavyojua historia kidogo, ni siku mojawapo wa zile siku nane kuu za Israeli, ama ni siku mojawapo wa zile siku kuu nane za Mungu ambazo Israeli kwanza ilikuwa inasherekea. Kuna siku kuu nane ambazo tunazijua kwenye Biblia. Ukitaka kuziona unaweza kuangalia Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa 4 21. Walawi 23 4 1 4 21. Hapo utakuta zote nane zimewekwa. Ni katika hizo siku nane, kuna ya kwanza inaitwa ni siku ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka unaiona kwenye Lawi 23:5. Nyingine ya pili inaitwa sikukuu ya mikate isiyotia chachu, siku ya pili. Sikukuu ya tatu inaitwa ni sikukuu ya malimbuko. Lakini sikukuu ya nne inaitwa sasa ni hii siku ya Pentecost ambayo tunaisherehekea leo, lakini pia kwa lugha nyingine inaitwa Savuuchi, yani siku ya mavuno. Unaweza kuiangalia kwenye Mambo ya Walawi 23:15 21. Lakini siku ya tano inaitwa ni siku ya tarumbeta, ni zile zile siku kuu nane za Israeli. Na siku ya sita au siku ya saba ni siku kuu ya vibanda, inaitwa Bohoti au Shakorutu kwa lugha nyingine ya Kigiriki, ile ile 23 26 32. Hako ni historia tuko napenda kidogo tujua kwamba sikukuu ilitokea wapi. Lakini ya nane ya mwisho inaitwa ni sikukuu ya Sabato, Lawi 23:3 yake. Bwana Yesu atusaidie. Hizo ndio siku nane ambazo Mungu alikuwa anazisherekea, Waisraeli walikuwa wanazisherekea wakati ule. Lakini sasa tuangalie ni nini maana ya Pentecost. Tunapokuja hapa tunatakiwa tutoke kwanza tumeelewa Pentecost ni nini, lakini pia kisha kujua kwamba hii siku imetokea wapi. Tulishaona kwamba imetokea huko mbali na mpaka sasa hivi bado tunaisherehekea. Tutaona huko mbele tunaisherehekea sisi kama kivipi. Bwana tusaidie. Sasa Pentecost ina maana gani? Pentecost ina maana nyingi sana ambazo tunazielewa. Pentecost inaeleweka kama siku ya 50 baada ya siku kuu ya Pasaka. Ni siku ya 50 baada ya siku kuu ya Pasaka. Ndio maana inaitwa Pentecost. Pente ikiwa inamaanisha kwamba ni 50, lakini cost ikiwa inamaanisha mavuno. Bwana tusaidie. Yaani ndio siku kuu ya 50 baada ya Pasaka ambayo walikuwa wanasherehekea kwa sababu ya mavuno yao.
Na walikuwa ni Wayahudi Waebrania, walikuwa wanafurahia mavuno yao, walikuwa wanalima ngano, walikuwa wanalima mizabibu, walikuwa wanalima tunu na walikuwa wanafurahia hiyo siku. Lakini sasa pia Pentecost ni siku ambayo ilikuwa siku ya kukumbuka utumwa wa Misri. Waisraeli walikuwa wanakumbuka hiyo. Lakini pia katika hiyo kumbukumbu pia ilikuwa ni siku ya kukumbuka kumpokea Roho Mtakatifu na kuanza kwa kanisa upya. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli walikuwa pia wanaisherekea katika hali ya kukumbuka sikukuu ambayo walimpokea Roho Mtakatifu, lakini pia siku ambayo kanisa hili ambalo tunalishiriki leo ilianza. Kumbuka hiyo siku ndo siku maalum kulingana na maandiko, ndo maalum siku kanisa kabisa ilijiinstalle bien bien. Maana siku hiyo Roho aliposhuka watu waliokoka zaidi ya wangapi? Watu 300. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likawa limeanza. Ni zaidi ya 3,000, ni 3,000. Unaona? Na kulikuwa mitume zaidi ya 120 kule. Sasa hivi. Sasa wao walikuwa ndani wakisubiri ule ujazo wa Roho Mtakatifu kama walivyoambiwa. Na sisi sasa tunasherehekea sikukuu hii ambayo inaitwa sikukuu ya Pentecost katika hali ya kukumbuka kile ambacho Roho Mtakatifu alikifanya hapo wakati wa Waisraeli. Tunakumbuka siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka akawajaza mitume wote waliokuwa kwenye nyumba ile. Na sisi katika hali hiyo ya kukumbuka tunaomba Mungu pia tujazwe na Roho Mtakatifu huo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unapokuwa hapa katika hali ya kusherehekea sikukuu hii, labda ulikuwa haujaelewa ni siku gani, labda ulikuwa haujajitambua kwamba ninaenda kwa siku gani. Unavaa nguo zako, unachomoka kwako, unaenda kanisani, lakini hujaelewa kwamba naenda kufanya nini leo. Unakwenda tu, unajua leo ni Pentecost, lakini hauna malengo kwamba na wewe wapate kitu ambacho wengine wanaweza kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja humu tunamwambia Bwana kwamba leo ni siku ya kukumbuka sikukuu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, siku ambayo ulijaza mitume wakajazwa na ule Roho Mtakatifu, wote wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali. Na mimi Bwana sitaki kuondoka kama nilivyokuja, sitaki kurudi kama nilivyokuja, sitaki kutembea kama nilivyotembea, sitaki kuongea kama nilivyoongea. Nataka niongee lugha nyingine, nataka niongee kauli nyingine. Ikiwa nilikuwa mkali, niongee kauli nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiwa umekuja kanisani unajielewa kwamba leo ninaenda kufanya nini, hutatoka hapa bure. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie mwenzako hutatoka bure. Mwambie kwamba sitarudi kama nilivyokuja, sitarudi kama nilivyokuja, nitarudi na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tuangalie kazi za yule Roho ambaye tumempokea leo. Kazi zake, kazi za Roho Mtakatifu wa Biblia. Watu watatu wachukue Biblia kwa kukomboa muda. Tutaangalia kazi za ule Roho Mtakatifu ambaye tutampokea. Kazi ziko nyingi, Lakini tutaona nne kwa kukomboa muda wetu. Bwana tusaidie sana. Kazi ya kwanza tunaiangalia kwa Yohana 16:13. Yohana 16:13. Mwingine akutanisha na andaa, samahani. Mwingine akutanisha na andaa Rumi 8:26-27. Rumi 8:26-27. Mwingine ataandaa Matendo ya Mitume 1:8. Tunaenda wa kwanza.